Utaenda kumpigia kura Mama Samia? Hilo ndo jukumu la kiongozi. Tanzania oye!
Boychidu TV.
Yo yo, nam, this is Boychidu TV na leo tuko mtaa kwa mtaa. Leo tunaenda kuongea na mzee mmoja ana sauti ya paka. Kwa hiyo endelea kufuatilia hapa hapa Boychidu TV. Kikubwa usubscribe channel yetu, ulike na comment. Twende tukamwona yule mzee. Karibu sana. Mzee, shikamoo.
Naam,
Mzee, hebu tuongee sauti yako ya kawaida kwanza, baadaye utabadilisha. Mzee, shikamoo.
marahaba,
Mzee, unaendeleaje?
naendelea vizuri tu.
Ningependa kujua majina yako matatu na sehemu unakotoka ni wapi?
Jina langu naitwa Yusuf Alfani Nauma.
Unaitwa?
Yusuf Alfani Nauma.
Okay, ni mwenyeji wa wapi mzee?
Ni mwenyeji wa kusini Mtwara.
Mtwara. Okay. Mtwara au yani kwa maana hiyo Mtwara ipo Dar es Salaam sasa hivi?
Mtwara yuko hapa hapa, yuko Tanzania.
Mtwara iko hapa hapa Dar es Salaam.
Yuko Tanzania.
Tanzania ni wapi mfano?
Ni hapa hapa.
Ya hapa hapa. Tanzania ni kubwa, kuna Kenya, kuna Sumbawanga, kuna Tunduma, kuna Kenya, kuna Nairobi, kusini.
Kusini,
Kusini ndo wapi?
mpakani mwa Msumbiji ya Tanzania.
Mpakani mwa
Msumbiji ya Tanzania
Msumbiji, mpakani mwa Msumbiji na Tanzania.
na Tanzania. Naam.
Naam. Sasa kwa ningependa kwanza utueleze kile ambacho nakifanya, watu wanashindwa kukuelewa vizuri. Sometime unaongea na sauti ya kitoto na sometime unaendelea na majukumu yako ya utu uzima. Hilo unatueleza vipi? Maana tunashindwa kukuelewa, upo sekta gani? Sekta ya utoto au sekta ya utu uzima?
Mimi niko katika sekta ya utu uzima.
Uko sekta ya utu uzima.
Naam.
Ningependa kujua hiyo sauti imekujaje?
Ya sauti kwa ajili ya utundu wangu uliokuwa nao kidogo, ndio nilikuwa naigiza igiza kwa watoto wadogo.
Ndio? Ndio. Kwa utundu wa mzee amependa kuigizagiza na watoto, kuhakikisha watoto wanapata furaha muda wote. Ndiyo sababu ya yeye mzee kuwa na sauti ya ziada. Hiyo sauti tunaweza ukashare na Watanzania au watazamaji wa Boychidu TV waweze kushuhudia yale maajabu ulionayo.
Inawezekana nikaongea.
Basi moja kwa moja nikupatie fursa ya kuongea na wananchi au watazamaji wa Boychidu TV kupitia hapa channel ya Boychidu TV. Karibu.
Haya, asante sana, nashukuru.
Tubadilishie sauti hapa.
Kubadilisha sauti niseme
Muda huu unataka utoe mlio wa paka ule ambao mlio wa paka unafahamika sasa. Hebu tuchapie na mlio wa paka moja kwa moja. Bana. Bwana. Huyo ndio ndo mzee wetu wa huko Mtwara, ana sauti ya watoto, lakini pia nataka uwasalimie watoto kwa lugha yako, kwa sauti hiyo ya kitoto. Wasalimie.
Babu.
Naam.
Babu.
Shikamoo babu.
Baba babu.
Maendeleo vipi babu?
Abua.
Nipeleke shuleni mtoto wako, sina nguo za shuleni.
Babu.
Babu utaninunulia nguo? Babu utanipeleka shuleni? Babu utaenda kumpigia kula Mama Samia? Babu utaenda kumpigia kula Mama Samia? Utaenda kuwapigia kula wenyekiti wa serikali za mitaa? Babu usiniangushe babu. Uende babu tarehe 27 mwezi wa 11 uende ukashiriki zoezi la kupiga kura katika mitaa unayoishi babu. Tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa 11 uende ukapige kura, ukapigie wenyekiti wa serikali za mitaa.
Babu. Babu.
Uko hapo sawa? Uko tuko sawa sawa mzee? Basi msalimie Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, msalimie kidogo.
Abua babu.
Haya, msalimie hapo.
Baba.
Bwana, napenda nikubadilishe sauti ya utu uzima uongee na rais wa Tanzania. Kwa wazee kama nyie awafanyie nini ili maisha yenu yaendelee kwenda?
Asante sana. Namuomba Rais atuwezeshe wazee sisi tusiojiweza, atufanyie mpango unayowezekana.
Naam.
Kwa hiyo naomba sana, naomba sana utusaidie rais wetu mtukufu.
Naam, umesema unatoka Mtwara na umekuja Tanzania kuomba msaada kwa Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kuwakumbuka wazee wasiojiweza au wawezeshe, si ndio hivyo?
Ndiyo.
This is BOYCHIDU TV. Ujumbe kwa mzee wetu kutoka Mtwara, anaomba Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, mitano tena atapewa, mitano tena anapewa, ila sasa awakumbuke wazee wasiojiweza, wamama wasiojiweza na vijana pia wasiojiweza. Kikubwa lengo na mazumuni kiongozi ni kuhakikisha, kazi ya kiongozi ni kuhakikisha anajenga watu kuwa kitu kimoja, anajenga watu kuwa kitu kimoja. Lengo la kujenga ni kuhakikisha unawafikia wanyonge, wenye uhitaji, wenye shida mbalimbali. Hilo ndo jukumu la kiongozi. Tanzania oye! Samia oye! Mzee oye! Kutoka Mtwara. Mzee, mimi nimelipokea nalifikisha mahali husika, na mpaka sasa utasikia simu imeita. Unaweza ukatupa location unakotoka ili fursa ikitoka kwa wazee kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan tuweze kukufikia haraka iwezekanavyo.
Asante sana, nashukuru kwa kufanya msaada kama huu.
Naam. Sasa Watanzania watakufikiaje mzee ili uweze kupata msaada?
Watanisikia hivyo kwa sababu nimeshaongea na Dr. Samia, tunaweza tukapata msaada huo na Watanzania wote wakafurahi.
Lakini pia tuna mwamba mmoja kutoka Yombo Vituka, diwani wa kata ya Yombo Vituka, amekuwa ni mtu ambaye anawasaidia wenye uhitaji, wazee wasiojiweza. Diwani wa kata ya Yombo Vituka ni mtu ambaye anawasaidia pia nyie. Una lolote la kumweleza diwani wa kata la Yombo Vituka?
Niko tayari kuongea naye na huyo diwani wetu wa Yombo Vituka.
Anaitwa Fulgence Luiza, diwani wa kata ya Yombo Vituka. Una lolote la kumwambia?
Ninayo lolote kumwambia kuhusu sisi wazee.
Naam, karibu.
Asante.
Tuma ujumbe wako kwa diwani wa kata ya Yombo Vituka, wilaya ya Temeke.
Mimi naitwa Yusuf Alfani Nauma kutoka Yombo Kilakala ninakoishi mpaka sasa hivi.
Naam.
Kwa hiyo naomba msaada wako utusaidie kama nilivyomweleza mtukufu Rais Samia, ili sisi wazee utuwezeshe tusiojiweza, mtusaidie kwa msaada wote.
Naam. Naam.
Ndio.
Tukushukuru sana mzee wetu kwa muda wako, lakini tukushukuru pia kwa kutuma jumbe kwa serikali ambao moja kwa moja umelenga kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, lakini pia umelenga jumbe lingine liende kwa mheshimiwa diwani Fulgence Luiza wa kata ya Yombo Vituka kutoka wilaya ya Temeke. Basi na hii ndo mwisho wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Tukutane next time hapa BOYCHIDU TV.
Boychidu.